Haleluya, haleluya, haleluya. Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Nataka tuweze kujifunza neno la Mungu, tupate maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, pata maarifa. Mwambie pata maarifa yatakayokusaidia, yatakayokujenga. Haleluya. Okay. Andika kichwa cha somo: hatua hatari za kurudi nyuma kiroho. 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 Bwana Yesu asifiwe. Sio matarajio ya Mungu watu wanapookoka warudi nyuma, lakini mtu aliyeokoka asipokuwa mwangalifu anaweza kurudi nyuma. Umeelewa hii point yangu? Sio mlengo wa Mungu watu wakiokoka warudi nyuma, lakini mtu aliyeokoka asipokuwa makini, kuna hatari ya kurudi nyuma. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Halo, Mungu atusaidie sana. Narudia tena, sio mpango wa Mungu amwokoe mtu alafu huyo mtu arudi nyuma, lakini huyo mtu anaweza kurudi nyuma endapo hatokuwa makini katika namna ya kuenenda kwake. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Matarajio ya kuokoka au matarajio ya kuzaliwa mara ya pili ni kukua. Matarajio ya kuzaliwa mara ya pili ni kukua, sio kurudi nyuma. Matarajio ya Mungu au tukisoma maandiko, Biblia inatuelezea kwamba namna ambavyo mtu akizaliwa mara ya pili anapaswa kutamani maziwa, anapaswa kutamani neno, anapaswa kuwa ni mtu ambaye anatamani mambo ya kiungu, anatia bidii ili aweze kukua. Mungu asaidie sana. Lakini kama huyu mtu hatokuwa ni mtu anaye mwenye shauku ya kufuatilia mambo ya kiungu, utashangaa ni mtu sasa anaanza kurudi nyuma kwa sababu ya namna ambavyo hajajiposition, hajamaanisha. Mungu atusaidie. Sasa ndio maana leo tunajifunza kwa habari ya hatua hatari za kurudi nyuma kiroho. Mungu atusaidie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Ni muhimu kujifanyia tathmini. Ni muhimu kujifanyia tathmini kama mwamini kwamba upo hatua gani. Hakikisha ni mtu unayejifanyia tathmini kama muumini au kama mwamini, mwana wa Mungu uliyezaliwa sasa mara ya pili. Ukitaka kujua kwamba unarudi nyuma au unakuwa, lazima ufike mahali ujifanyie nini? Tathmini kwamba unakuwa kiroho au uko pale pale au ndo umeanza kurudi nyuma, kwa sababu kuna wakati mtu anaweza akawa hakui, Yuko tu pale pale, amedumaa. Mungu atusaidie. Kwa lazima uwe ni mtu unaweza kujifanyia tathmini mwenyewe kwamba je, mwezi huu nimeongezeka eneo gani? Nimekuwa eneo gani? Je, eneo gani ambalo sijakuwa? Eneo gani ambalo sijapiga hatua? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiwa unaishi jumla, mtu wa Mungu, hautajua ni wapi upo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo lazima uwe ni mtu unayeweza kujifanyia nini? Tathmini wewe mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu kwenye ukuaji wa kiroho kuna mambo mengi, mtu wa Mungu. Kuna kukua kwenye kimaombi, kuna kukua kimaarifa, neno la Mungu, namna ambavyo unaweza kiufahamu. Kuna kukua pia kwenye eneo la tunda la Roho. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo ndio eneo muhimu sana ambalo watu wengi hatujajuaga hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukua kwenye nini? Kwenye kumzalia Bwana nini? Yale matunda, kumzalia Bwana matunda. Unajua watu wengi wanafikiri kumzalia Bwana matunda ni kushuhudia watu tu akaokoka. Kuna kukua pia kitabia, zile tabia za Kristo ziumbike ndani yako. Amen. Sasa hizi tabia za Kristo haziwezi kuumbika kama haujaanza kujifanyia tathmini kwenye ile Wagalatia 5 kuanzia ule mstari wa 22. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tujue huyu mtu amekuwa, amekomaa kiroho, tunaanza kumwangalia kwenye hilo eneo. Kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 anasema, maana tunda la Roho ni upendo, utu wema, fadhili. Bwana Yesu asifiwe sana. Furaha, amani, uvumilivu, uaminifu. Hayo ndio maeneo kwamba ukitaka kuona unakuwa kiroho ni maeneo ya kujifanyia tathmini. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na mtu mahali hapa. Haleluya. Haleluya. Na hauwezi kukua hilo eneo kama sio mtu ambaye umetia bidii katika kutafuta uso wa Mungu. Hauwezi kukua hilo eneo kama sio mtu ambaye umetia bidii katika kutafuta uso wa Mungu. Sio mtu ambaye unajua wana wa Mungu, the more unavyojazwa na Roho Mtakatifu ndivyo ambavyo kiwango chako tunda la Roho ndivyo linavyoumbika zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tumesema utangulizi wetu ni lazima, ni muhimu kujifanyia nini? Tathmini kama muamini, ujue ulipo, upo wapi. Muulize jirani yako, upo wapi wewe? Muulize tena, upo hatua gani? Anasemaje? Au hajui chochote? Muulize, umejifanyia tathmini kiroho chako, uko hatua ipi? Wapi ulipo? Kwenye eneo la neno vipi? Kwenye eneo la maombi vipi? Eneo la uaminifu vipi? Eneo la upendo vipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu sasa uweze kujifanyia tathmini. Haleluya. Naongea na mtu sasa. Sasa nataka tuweze kuangalia hizi hatua za hatua za hatari, hatua hatari za kurudi nyuma kiroho. Jambo la kwanza, hatua hatari za kurudi nyuma kiroho. Jambo la kwanza, kukosa shauku ya ibada. Kukosa shauku ya ibada. Jambo la kwanza, ukiona mtu huyu mtu anaelekea kuanza kurudi nyuma kiroho, ni mtu ambaye anakosa shauku ya ibada, haoni sababu ya kwenda ibadani. Huyu ni mtu ambaye yuko tayari afanye mambo mengine ya ajabu ajabu ya hovyo, Ya kawaida kuliko aende wapi? Kuliko kwenda wapi? Ibadani. Unashangaa labda siku ya ibada anaweza akazalisha jambo lolote tu ili asiwepo wapi? Asiwepo wapi? Asiende ibadani. Kwa hiyo hii ni dalili ya kwanza ambayo inaonyesha mtu ni ameanza kufanyaje? Kurudi nyuma wapi? Kiroho. Hana mzigo wote kuhusu ibada, hana mzigo wote kuhusu mambo ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Anachukulia ni vitu vya kawaida. Kwa lugha nyingine tungeweza kuita, kuna msemo anasema kujikinai. Ni mtu aliyefanyaje? Aliyejikinai. Unanielewa ninachosema? Kukinai ni namna ya kutokuwa na shauku. Mfano, chakula kimetolewa, lakini wewe hauna shauku ya kula hicho chakula. Yaani unaona hata wanaokula nao, kwa nini wanakula? Yaani una hali ya kukinai. Shangaa kuna namna ya kukinai. Sasa ni dalili ya mtu kuanza kufanyaje? Kurudi nyuma kiroho. Haya, muulize jirani yako kwenye hii point namba 1, wewe uko wapi? Anasemaje? Anasema yuko wapi? Nataka kusikia sauti za wapendwa. Anasemaje? Bwana siwasikii watumishi. Anasemaje? Yeye kwenye hii point namba 1 yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasemaje? Hebu muulize uko hai kiroho. Anasemaje? Yuko hai? Haya, tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapozungumzia kukinai, kukinai ni kushiba, kushiba kiasi cha kutotaka tena kile ulichopokea awali. Yaani kukinai ni mtu hataki tena neno la Mungu, hataki tena mambo ya ibada, amekinai. Kushiba kiasi cha kutotaka tena kile ulichopokea awali. Yaani umekinai maombi, umekinai neno. Sasa tukianza kuangalia hii namna ya kukinai ni hali ya kuanza kufanyaje? Ya mtu kuanza kurudi. Namba 2, tukizungumzia kukinai ni kuwadharau watu wengine na kuwafanyia mambo ambayo hupaswi kuyafanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Unajua mtu ambaye ameanza kurudi nyuma kiroho, ghafla anaanza kudharau mambo ya nini? Mambo ya Mungu. Hata akitafutwa anapuuza. Alafu kuna kitu huwa ndani kinamwambia wewe upo sawa kuliko wenzako. Halo. Umewahi kuonaga hiyo? Yaani ni wewe tu unajiona sawa. Na ushuhuda wa mtumishi wa Mungu mmoja alienda kanisa fulani. Sasa alipofika pale kwenye hilo kanisa, amekuta watu wengine wanajazwa na Roho Mtakatifu, wananena kwa lugha. Yeye tu hakuwa amejazwa, kwa hiyo akajiona yeye yuko safe, akaona yeye yuko salama, na akawa anasema kwamba hawa wote walioko hapa kasoro yeye, yani wale wamelogwa, ila yeye tu ndo hajalogwa. Mungu asaidie sana. Sasa ndo najaribu kukuelezea kwamba namna ambavyo mtu anaweza akajiona kuwa yeye yuko salama, yani ni mtu ambaye anapuuza vitu vya maana. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Namba 3, Kujikinai ni kujigamba, kujiinua na kudhani wewe unajitosheleza mwenyewe. Nimesema namba tatu, kujikinai ni kujigamba, kujiinua na kudhani wewe unajitosheleza mwenyewe, hauhitaji msaada. Na ndio maana hata kwenye hii point namba moja, mtu akianza kunyemelewa na hii roho ya kurudi nyuma kiroho, anaanza kuona hahitaji msaada wowote wa kiungu, hahitaji msaada wowote wa kiroho, anajiweza, yani anaweza mambo yote kimwili. Mungu atusaidie sana. Halo, Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja tusome andiko letu kwenye hii point yetu ya point namba moja. Ngoja tuone kwenye kitabu cha Zaburi 107 mstari wa 18 mpaka wa 20. Zaburi 107 mstari wa 18 mpaka ule mstari wa 20. Biblia inasema hivi. Wangapi tumepata? Wangapi tumekwisha kufika hapo Zaburi 107 mstari wa 18 mpaka wa 20? Wangapi tumefika hapo? Wangapi hatujafika? Kama umefika sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Naanza kusoma kama ifuatavyo. Kuanzia mstari wa 18, hiyo Zaburi 107 mstari wa 18 mpaka 20, anasema nafsi zao zachukia kila namna ya chakula, wameyakaribia malango ya mauti. Nafsi zao zachukia kila aina ya chakula, kila aina au kila namna, kila namna ya chakula, wameyakaribia malango ya mauti. Nafsi zao zachukia kila namna ya nini? Ya chakula, wameyakaribia nini? Malango ya mauti. Umejifunza kitu hapa? Kadiri huyu mwamini alivyoanza kuchukia aina ya mambo ya kiungu, mafundisho, neno la Mungu, maombi, ndipo ambapo anaanza kukaribia nini? Malango ya nini? Ya mauti. Kwa maana hiyo ndipo anapoanza kurudi nyuma, anarudi gizani. Kwa lugha nyingine, kadiri ambapo unaanza kupenda neno, unapenda maombi, unampenda Mungu, ndivyo ambapo unakaa nuruni, ndivyo ambavyo unakuwa na uzima. Naongea na mtu sasa. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wameanza kukinai neno la Mungu, wameanza kukinai mafundisho ya neno la Mungu, wameanza kukinai maombi, wameanza kukinai kukaa uweponi mwa Bwana. Ndivyo ambapo wameanza kurudi kwenye namna za dunia, kwenye namna za kizamani, kwenye namna ambazo walikuwa nazo zamani, kwa sababu ya kukinai. Mungu atusaidie sana. Hivi unajua kwamba mtu kadiri ambavyo anakataa kula ndivyo anataka kufa? Mwawe kujifunza kitu. Mwambie jirani yako, kaa siku 7 na kuendelea, kataa kula. Kataa kula ugali, kataa kula wali, yani kataa kunywa maji. Mungu atusaidie sana. Sio kama unanielewa. Kadiri ambapo unawaambia watu sili, sinywi, siku ya kwanza, ya tatu, ya nne, tano, sita, saba, nane, unaanza kukaribia nini? Malango ya mauti. Halo. Sasa ndivyo ilivyo hata kiroho. Ukianza kuona dalili hii, dalili namba moja na kunyemelea ya kukosa shauku ya ibada, ujue tayari unavutwa kwenda huko mautini, kwenye mauti ya kiroho. Tayari unaanza kuvutwa kufarakanishwa na uwepo wa Mungu. Tayari unaanza kuvutwa kufarakanishwa na uzima. Kwa sababu Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza mstari wa tatu, wa 4 mpaka wa 5, anasema ndani yake ndimo ulipokuwa uzima. Kwa hiyo kadiri ambapo unaanza kukinai mambo ya kiungu, kadiri ambapo unaanza kurudi nyuma, unaanza kukataa chakula cha uzima, ndivyo ambapo unaanza kuyakaribia nini? Malango ya nini? Kwa hiyo hapo hakuna mchawi aliyekuloga, ni wewe tu. Lakini Inanishangaza kwenye hii mistari inayoendelea hapa kwenye hii Zaburi. Inanishangaza kwenye hii mistari inayoendelea hapa kuanzia mstari wa 19. Anasema hivi, kwa maana hiyo Biblia inasema hapa wakamlilia Bwana katika dhiki zao, wakamlilia Bwana. Maana yake watu tayari wamepata ufahamu. Wamepata nini? Ufahamu kwamba dalili hii inayonijia ni dalili ya kwenda mautini, ni dalili ya kufa kiroho. Nifanyeje? Anaamka ndani, anaanza kumlilia Bwana, anaanza kumsihi Bwana, nirejeshe furaha ya wokovu, nirejeshe furaha ya wokovu. Ni kama ayala tamanivyo maji ya mto, ndivyo nafsi yangu Bwana akutamani wewe. Alafu Bwana kwa sababu amesikia maombi yao, anaanza kulituma neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, hata kama ulikuwa unanyemelewa na hii dalili ya kwanza ya kutokutamani ibada, umekosa shauku ya ibada, mwambie shituka leo katika jina la Yesu. Anza kumlilia Bwana, anza kumuomba Bwana, naye Bwana atalituma neno lake, atahuisha nafsi yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ufundishaji wangu leo nakufundisha namna ya dalili hizo za hatari na namna ya kukupa tiba. Sikuachi hivi hivi. Sema amen. Kwa sababu anasema wakachukia chakula, ila baadaye watu wakashtuka kwamba tukiendelea kukataa tutakufa. Tufanyeje? Tujisalimishe, tumlingane Bwana. Tumlingane nani? Bwana. Naye Bwana alitume neno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba huyu mtu anayepita hapo anapita nyuma ya kamera asi interrupt kamera. Amen. Sasa inakuwa ni ibada nyingine huko mtandaoni. Wanaona mara wamezibwa uso wa mhubiri. Pray the Lord. Naongea na mtu sasa. Haleluya. Mstari wa 20 anasema hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo ya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unajua hapa inatuonyesha namna gani Mungu ni wa rehema. Kuna wakati unaweza ukawa umeanza kurudi nyuma kwa sababu ya ujinga, lakini pale unaposhtuka ukaanza kulitia jina la Bwana, Bwana analiachia neno lake, anakuja kutoa tena kwenye maangamizi. Amen. Amen. Ngoja niwaambie siri moja. Ukiona kuna mahali mtu amekutana na mapigo fulani, huwa nia ya Mungu sio kumuua huyo mtu, huwa ni namna huyo mtu arudi. Sio kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kibibilia huwa kuna uamsho wa neema kabla uamsho wa mabaya hujafika. Naongea na mtu. Yaani kinachotangulia Mungu analeta injili inahubiriwa kama hivi unavyoisikia leo. Ukiwa tayari kugeuka na kutubu, hautapatwa na uamsho wa mabaya. Ndio maana nasema mkikataa mtafanyaje? Msipokubali na kutii mtafanyaje? Kwa hiyo jambo la kwanza Mungu analolifanya huwa anaachiliaga uamsho wa neema. Uamsho wa neema ni kustahilishwa usikostahili. Maana yake anakuambia njoo, njoo na mizigo yako, njoo na dhambi zako, nami nitakuponya, nitakuokoa. Ukikubali ukienda anakuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo pointi yangu iko wapi? Yamkini ni kweli kabisa, kwa sababu yamkini ya ujinga, hauelewi, ulifikiri tu ukishaokoka ndio kila kitu kinakuwa hivyo hivyo. Kumbe kuna nafasi ya kwako na nafasi ya Mungu. Mwambie jirani yako kuna nafasi yako na nafasi ya Mungu. Maana hujamwambia kwa sauti. Hailemei upande mmoja tu kwamba ni Mungu tu yeye ndo anafanya kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali anasema kwenye kitabu cha Mithali 4:23 anasema linda sana moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo. Linda sana. Maana yake kuna aina ya maisha ambayo Mungu anataka uishi baada ya wokovu, baada ya kuokoka. Haleluya. Ni maisha ya wewe mwenyewe kuanza kuwa na discipline, kuanza kuwa na nidhamu. Praise the Lord. Haleluya. Naongea na mtu sasa. Ili pia usiweze kwenda kwenye mitego. Unajua kuna mitego mingine unaweza ukajisababishia wewe mwenyewe. Ndio maana ukishaokoka, anasema kwenye ile Zaburi ile sura ya kwanza, anasema Anazungumzia kwa habari ya usikae barazani kwa watu wenye nini? Wenye mizaha. Usiambatane na watu ambao njia zao zinaenda upotevuni, ili usije ukanaswa. Kuna maana anasema kwenye Mithali anasema kwa maana umenaswa kwa maneno ya kinywa chako. Unaweza ukawa umeokoka kabisa, lakini usipokuwa mwangalifu namna ya kuenenda, unashangaa umejiingiza kwa watu ambao bado vinywa vyao vimejaa uovu, bado vinywa vyao kama Isaya anasema midomo yangu ni midomo michafu. Mungu atusaidie sana. Unashangaa umeingia mahala fulani ambako maisha yako yananaswa, ghafla nao unaanza kurudi nyuma. Hivi unajua kuna aina ya watu ambao hawajaokoka, ukiwasikiliza kuanzia asubuhi mpaka jioni, kama uko makini unashangaa yale maneno yameanza kukuathiri na wewe umeanza kurudi nyuma, na wewe unaanza kupunguza maombi, unaanza kupunguza kusoma neno. Mungu atusaidie sana. Naongea na mtu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo masuala ya wokovu yaelemee upande wa Mungu tu, kwamba Mungu ndiye anajua, Yesu ndiye ameniokoa Bwana. Alafu unaenda tu unajidopeka kila mahali, unaenda unajiingiza kila mahali, kwa sababu yeye ndo amekuokoa, atajua mwenyewe. Ndivyo inavyoenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwamba unaenda unajiingiza kila mahali pa kwenye matope, kwenye uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sawa na mama au mzazi amemnunulia mtoto nguo nyeupe nzuri kabisa mpya, alafu yule mtoto anaanza kwenda kwenye matope, anagaragara, anasema mimi sijanunua bwana, yule aliyeninunulia atajua mwenyewe, ataenda kuifua tena. Inakaa sawa sawa. Ukiulizwa kwa nini sasa umekaa hapa kwenye matope? Ah, kwani kuna shida gani? Kwani mimi sijanunua hii nguo, aliyeninunulia ataenda kuifua, yeye ndo aliyenivalisha, mimi sikutaka. Mungu atusaidie sana. Yesu ndo ameniokoa, sikumlazimisha aniokoe, mwana wa Mungu. Kumbuka wokovu ni neema. Wokovu ni nini? Kwa hiyo ukiokoka hupaswi kucheza cheza, usije ukaanza kurudi nyuma. Unashangaa hauna shauku yoyote ya ibada, hauna namna yoyote yani ambao unaona kabisa huu muda ni muda umekaribia, nikimbie ibadani. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu, ngoja nikwambie kitu ajabu sana. Unajua ikifika mahala labda unatakiwa uwe sehemu fulani kwenye mambo ya kiungu, alafu ndani yako hausikii jambo lolote la kukuamsha, hausikii dhamiri yako ikikuamsha, hausikii mwamko wote, wewe jua kuna hali nyingine imeanza kuingia ndani yako ambayo unatakiwa uishinde. Naongea na mtu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani umefika muda wa ibadani, ila ndani yako hausikii uzito wote, yaani hausikii shauku yoyote, hausikii kuhukumiwa kwa namna yote kwamba unachelewa, unachelewa, hausikii alamu yoyote ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujue ndani yako kuna hali nyingine ipo. Kuna kitu kinaitwa dhamiri zilizokufa. Unajua dhamiri iliyokufa maana yake nini? Dhamiri iliyokufa maana yake nini? Yaani ni sawa na mtu ambaye amekufa ganzi, ukimfinya hivi asikii nini? Maumivu. Yaani hata ukimshika hivi asikii asensi chochote. Sasa ndio huyo mtu ndani yake dhamiri imefanyaje? Maana yake pia dhamiri kufa ni namna ambayo mtu hajampa Roho Mtakatifu nafasi. Yaani huyu ni mtu ambaye amemlimit Roho Mtakatifu, kwamba Roho Mtakatifu hapa niache mwenyewe naendelea mwenyewe. Mungu atusaidie sana. Sasa hautaona Roho Mtakatifu akiwa na nafasi ya kuongoza, hautaona Roho Mtakatifu akiwa na namna ambayo anaweza kukuambia kwamba hapa fanya hivi, hapa fanya hivi, kwa sababu ni wewe tu unaishi mwenyewe tu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Mwambie jirani yako, mpe Roho Mtakatifu nafasi ili akuongoze, kwa sababu tayari wewe ni mwana wa Mungu. Na Biblia inasema wanaoongozwa kwa maana wote waongozwao na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Ukiona hauongozwi na Roho wa Mungu, maana yake bado haujafikia kuwa mwana wa Mungu. Maana yake anayeongozwa na Roho wa Mungu ndio mwana wa Mungu, na huyo mtu ni wewe katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, Mungu atusaidie. Nataka tuende point namba 2 sasa. Tumeona point namba 1, hatua hatari za kurudi nyuma kiroho, kwamba mtu anakosa nini? Anakosa shauku ya ibada, haoni sababu ya kwenda wapi?
Haoni sababu ya kwenda ibadani. Yuko tayari kufanya kitu kingine wakati wa ibada, eh? Na haisi hukumu moyoni. Mungu atusaidie sana. Yuko tayari kufanya jambo lingine wakati wa ibada na asikii kuhukumiwa. Yaani tayari ndani alishakufa ganzi. Mungu atusaidie sana. Wana wa Mungu, swala la kiibada ni la mtu na Mungu. Kabla ya mchungaji wako, kabla ya baba yako wa kiroho, wewe mwenyewe, yale mahusiano yako na Mungu ndio yanayokufanya uweze kuwajibika ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu sasa. Kwa hiyo ukiona wewe mwenyewe na Mungu hausikii shauku yoyote kwa habari ya Mungu wako, ujue tayari wewe na Mungu wako umeanza kuachana. Kabla ya kuachana hata na mchungaji wako, kabla ya kuachana na baba yako wa kiroho, umeanza kuachana nani? Eh? Na Mungu. Na mimi naamini kama utakuwa mtu mzuri ambaye umeendelea kuambatana na Mungu, hata pia na baba yako wa kiroho hamwezi kuachana, kwa sababu itakulazimu kuwepo mahala kwenye eneo la kiibada wakati unapofika, wakati unapokulazimu kuwa unakuwepo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na sidhani kama utaenda sehemu nyingine ambayo sio mahali ambapo ni madhabahu yako pamoja na baba yako wa kiroho. Praise the Lord. Naongea na mtu sasa. Hata kama kuna semina mbalimbali, kuna makongamano mbalimbali, lakini mimi nazungumzia kwa habari ya namna ambavyo jambo la kwanza kabisa mtu mahusiano yake na Mungu, alafu pia pale ambapo unakuwa na mahusiano sawasawa na Mungu wako, na pia itakulazimu tu lazima uwe na mahusiano mazuri pia na baba yako wa kiroho, mzazi wako wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wengi ukianza kuona uharibifu unatokea, mtu labda ushirika wake unakatika kanisani, mahusiano kanisani hayako vizuri, maana yake yanaanziaga kati yake na Mungu kabla ya nini? Kabla yeye na kwenye madhabahu aliyopo. Mungu atusaidie sana. Maana yake ule msisitizo kati yake na Mungu umeanza kufanyaje? Eh? Ule umwamko umeanza kuisha. Haleluya. Haleluya. Leo hii mfano, leo hii tuko hapa, hawa watu sio washirika wa kanisa hili, eh? Ndio nyinyi tu. Sio kweli kwamba eti nyinyi ndio washirika wote wa hii kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wale ambao wote hawapo leo, hivi unafikiri wote wako kwenye majukumu ambayo yamewatinga sana? Eh? Manake ni jambo ambalo la kimahusiano kati ya mtu na Mungu limeanza kukatika. Yaani ameanza kumchukulia Mungu poa, ameanza kumchukulia Mungu kawaida, ameanza kuzoelea. Mwambie jirani yako, kataa kuzoelea mambo ya Mungu, kataa kumzoelea Mungu. Haleluya! Mwambie kataa kumzoelea Mungu. Mungu azoeleki, wana wa Mungu. Ndio maana kuna vitu nakuta watu hawawezi kwenda hatua zaidi ya pale walipo kwa sababu ya mazoea ambao wameanza kumzoelea nani? Kwa sababu ukianza kumzoelea Mungu, shauku ya maombi inakata, shauku ya kutamani kusikia tena na tena inakata, kwa sababu umeona kawaida, umemzoelea Mungu, umeanza kuona ni kawaida. Mungu atusaidie sana. Na punde unapoanza kutembea katika namna ya kimazoea, umeanza kumzoelea Mungu, Mungu naye huwa anakata wingu lake, kwa sababu Mungu atembee na watu wenye mazoea. Mungu atusaidie sana. Hivyo umewahi kuona anasema pale kwenye kitabu cha Isaya, Isaya 66 ule mstari wa pili. Naomba usome hapo nikuonyeshe. Isaya sura 66 ule mstari wa pili anasemaje hapo? Raba shakatala. Shala da baba. Msomaji wangu leo sio yuko wapi sasa? Ili tuhubiri pamoja. 66 mstari wa pili anasemaje? Anasema hivi. Anasema maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Kumbe Mungu ana watu specific anayewafanyaje? Anayewaangalia. Angalia huyu mtu ambaye Mungu ndo anataka kumwangalia hapo, ambaye atamtazama. Haleluya. Anasema lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu, atetemekaye asikiapo neno langu, ambaye hachukulii kawaida neno la Bwana, mtu mnyenyekevu hana makuu. Huyo ndio mtu ambaye Mungu anafanyaje? Anamwangalia. Huyo ndio mtu ambaye Mungu anajifunua kwake. Huyo ndio mtu ambaye Mungu anajidhihirisha kwake kila itwapo leo. Kwa sababu unajua mwana wa Mungu, ukianza kuzoelea, mfano Mungu anasema na wewe leo, ila unachukulia kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema naye yamkini kwa njia ya andiko fulani, lile andiko unalipuuza. Yamkini Mungu anasema nawe kwa njia ya sauti yake, unapuuza ile sauti. Yamkini Mungu anasema nawe kwa njia ya ndoto, unapuuza. Kadiri inavyoendelea vile ndivyo ambavyo hata akija kusema kitu fulani kingine hautachukulia serious. Na kwa sababu Mungu anaona umeanza kuzoelea, unashangaa Mungu anafanyaje? Kwa sababu hata ukimwambia Baba sema nami, sema nami Bwana niko hapa, hata nikisemaga uchukuliagi serious. Hata huwa nikikusemesha huwa hauchukuliagi hatua. Hauna matendo katika yale ninayokusemesha. Sasa tunaona hapa anasema mtu huyu nitakayemwangalia ni mtu ambaye moyo wake umepondeka, mtu mnyonge, kwa maana ambaye mtu ambaye hachukulii mambo yangu kawaida kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Na huyo mtu na kuombea ukawe ni wewe jioni ya leo. Nasema huyo mtu ambaye Mungu atakayemwangalia ukawe ni wewe jioni ya leo katika jina la Yesu. Mwambie jirani yako, kila hali ya kupuuza mambo ya Mungu ife leo katika jina la Yesu. Kila roho ya kupuuza mambo ya Mungu ife leo katika jina la Yesu. Kila tabia ya upuuzaji mambo ya Mungu ife leo katika jina la Yesu. Maana umwambie kwa sauti. Wana wa Mungu, moja ya vitu ambavyo vimewarudisha nyuma wapendwa wengi ni namna ambavyo wanapuuza vitu vya kiungu. Mungu anapokusemesha kitu anataka utii ili akupeleke kiwango kingine. Si naongea na mtu mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapokusemesha jambo fulani anataka utii ili akupeleke viwango vipya. Mungu hawezi fanya jambo jipya kama hilo alilosema na wewe haujatii. Sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kiukweli watu wengi ambao wanarudi nyuma kiroho ni watu ambao ni wapuuzaji wa mambo ya kiungu. Unajua ukianza kupuuza mambo ya kimungu automatically utaona ni kawaida. Utaona ni kawaida. Hakuna kitu kitakacho kuhamasisha kwa sababu umeanza kuchukulia nini? Kawaida. Mungu atusaidie sana. Hivi unakumbuka habari ya yule tajiri akiwa kuzimu? Wakati yule tajiri anaongea na Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamwambia Ibrahimu awaambie ndugu zake. Yaani anamwambia Ibrahimu atume mtu aje huku duniani awaambie ndugu zake wasifanye kama yale ambayo yeye alifanyaje. Yamkini tajiri alikuwa anasikia injili lakini alipuuza. Yamkini tajiri ya kasaka pali ya mami. Yamkini tajiri alikuwa anasikia redioni, kama kulikuwa na redio kipindi hicho, labda alikuwa anaona kwenye magazeti, alikuwa anaona kwenye mitandao kama ilikuwepo mitandao, lakini alikuwa anapuuza. Sasa ona Ibrahimu anamwambia hivi, wewe tajiri wewe, hata wangetoka watu wafu, wangetoka watu katika wafu wakaenda duniani, kama watu au ndugu zako hawatawasikiliza Elia na kina Musa, hata wakitoka wafu, watu katika wafu hawawezi kuamini. Kwa nini? Kwa sababu ndani yao dhamiri zao zimekufa. Mungu atusaidie sana. Hata wangehubiriwa kuanzia asubuhi mpaka jioni, kwa sababu dhamiri zao wamepuuza. Biblia inasema ni watu waliojikinai. Watu waliofanyaje? Waliojikinai. Unajua mtu aliyejikinai ni mtu ambaye ni mtu mpuuzaji mambo ya maana. Mtu aliyejikinai ni mtu ambaye hajali. Mungu atusaidie sana. Anasema lolote litakalonipata ni sawa tu bwana, asi ni maisha tu. Ni mtu aliyefanyaje? Aliyejikinai. Hivi unajua mtu aliyejikinai hata kama unamwambia utagongwa gari, hamna wewe niache napita, amejikinai. Kuna watu wanakuwepo wa kumsaidia, wa kumuelimisha, wa kumwambia usipite hapa, pita, anasema niacheni. Mimi najua mwenyewe, mimi ni mtu mzima, mtu aliyejikinai. Sasa tajiri anajaribu kumwambia Ibrahimu atume, yani aende mtu kutoka wafu afufuke, akawahubirie watu injili ndo waamini.
Lakini Ibrahimu anamwambia hata wakitokea watu katika wafu, bado kama hao ndugu zako watakuwa na kichwa kama cha kwako, akili kama za kwako, hawatafanyaje? Eh? Hivi umewahi kuona mahali fulani Biblia inasema dhambi za watu wengine zimewatangulia? Eh? Umewahi kuona hilo andiko? Yaani hata wakijaribu kujitakasa kiasi gani, yani ni hatari sana. Haitakuwa kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Wewe ni mtu mzuri wa Mungu. Sasa maanisha, praise the Lord. Hallelujah. Sio kwa sababu ninavyokuambia ni mtu mzuri ndio umekuwa mtu mzuri, ingawa ni mtu mzuri. Inabidi uwajibike uwe mtu mzuri sasa. Ikamilishe hilo neno. Imani na matendo. Sema amen. Hallelujah. Tuko sawa sawa watumishi wa Mungu. Watu wengi ambao unaona wamerudi nyuma kiroho ni watu ambao walianza kupuuza mambo ya Mungu. Watu ambao walianza kuona mambo ya kawaida. Maana huyu mchungaji ni kama wale wengine. Mbona hili kanisa ni kama lile lingine? Yaani kuna namna ya kuanza kuchukulia vitu kawaida. Mungu atusaidie sana. Naongea na mtu. Haleluya. Haleluya. Namna ya kuanza kuchukulia vitu kawaida. Mbona na pale vitu ni vile vile kama sehemu fulani. Speaker ni kama zile za mahali. Kwani kuna jambo lipi jipya lililoongezeka? Mwana wa Mungu, neno la Mungu ni jipya kila itwapo leo. Mwambie jirani yako neno la Mungu ni jipya kila itwapo leo. Mwambie neno la Mungu ni jipya kila itwapo leo. Haleluya. Wakati ambapo utaanza kuona neno la Mungu kwamba limekuwa na zamani. Umewahi kukutana na mtu anakuambia hii Mathayo nilisoma hata jana. Huyo mtu haelewi anachosema. Lakini ukikutana na mtu anayetaka kukua kiroho atakwambia naomba tusome tena. Naamini Roho Mtakatifu anataka anifunulie jambo tena. Anataka aachilie ufunuo tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu bado anaona kwamba Mathayo hii sijaielewa, Luka hii sijaielewa. Kwa hivyo ana shauku ya kutaka kujua tena. Ana shauku ya kutaka kuelewa tena. Hivi unajua ukiwa ni mtu ambaye kila siku uko kwenye mwamko, Roho Mtakatifu ameachilia uamsho ndani yako. Andiko hilo hilo ambalo ulisoma jana ukilisoma tena utapata kitu kipya. Kwa sababu una shauku ya kujua. Una shauku ya kutaka kuelewa zaidi hapo ulivyoelewa jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naona huyo mtu ni wewe. Na achilia shauku ya kiungu ndani yako katika jina la Yesu. Hebu mwambie jirani yako, kila roho ambayo ilianza kusemesha kwamba umeshakuwa kiroho, hauhitaji tena kufundishwa na mtu, hauhitaji tena kuhudhuria ibada zote kanisani, mwambie hiyo roho ife katika jina la Yesu. Ni roho ambayo inataka kukuua kiroho, ni roho inataka kurudisha nyuma kiroho, katika jina la Yesu Kristo. Sema niachie kila roho ya anguko katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hallelujah. Nasikia aise, nasikia ndani yangu uwepo wa Mungu kabisa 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 kabisa. Kwa nini hiki kipoint namba 1 hatutoki haraka hapa na tulishaanza kutoka? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Yandarabasakatalabagadia. Rebo sekeli ya mando dia masakata. Haya, twende namba 2. Namba 2, hatua hatari za kurudi nyuma kiroho. Namba 2, kufikiri uko kiroho zaidi ya wengine. Kufikiri wewe uko kiroho zaidi ya wengine. Yaani wewe umewatangulia. Kufikiri uko kiroho zaidi ya wengine. Kwa hiyo wengine hawawezi kukueleza chochote, maana wewe unawazidi kiroho. Kwa hiyo si rahisi kwako wewe kupata msaada, kwa sababu wewe ndo uko juu ya wengine. Yaani sana tuseme tukamsaidie Mungu. Nani anaweza kumsaidia Mungu? Eh? Kuna mtu anaweza kumsaidia Mungu mawazo? Sasa ndo huyo mtu ambaye sasa, ngoja nirudie hii point uiandike yote, mtu wa Mungu. Namba 2 nimesema kufikiri uko kiroho zaidi ya wengine, kwa hiyo wengine hawawezi kukueleza chochote. Tuko sawa sawa? Wengine hawawezi kukueleza chochote, maana wewe unawazidi kiroho.
Kwa hiyo si rahisi kwako kupata msaada wa kiungu kwa urahisi. Yaani ni sawa, mfano wake sawa na Mungu. Tuanze tuseme ngoja leo tukamsaidie Mungu. Unaweza ukamsaidia Mungu mawazo, unaweza ukamsaidia Mungu maarifa. Naongea na mtu sasa. Sasa hiki ni kiburi ambacho kinataka kumrudisha mtu kiroho, kinamwambia wewe hauhitaji msaada. Angalia vitabu ambavyo umeshavisoma, angalia maandiko ulionayo, angalia hivyo. Unakumbuka kuna jamaa mmoja kwenye Biblia, wakati Yesu walikuwa ni watu wawili, mmoja anasema mimi wanafunga kila siku natoa zaka, lakini yule mwingine anasemaje? Anasema mimi bwana, mimi ni mwenye dhambi, nahitaji msaada. Hata kama anafanya anachofanya kama huyu, lakini kwa sababu ya unyenyekevu wake amepondeka moyo, unaweza kumsaidia. Ila huyu anayesema mimi nafunga kila siku, mimi ni mtu nasoma Biblia, sihitaji msaada wote, utamsaidia? Kwa hiyo ni mtu anayetembea kwenye anguko bila kujua. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome andiko linasema, ajidhaniaye amesimama. Ajidhaniaye amesimama. Ajidhaniaye amesimama. Oh, thank you Holy Spirit. Ria mama mama shekelia. Rado sakatalaba yekelebo sekeya. Raba baba baba baba. Shandalama. Shaba baba baba baba. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 12. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 12. Tumefika wote? Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 12. Msomaji leo uko wapi mtu wa Mungu? Naona sikuelewi leo. Nataka sauti yako isikike duniani. Biblia inasema hivi. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 12. Biblia inasema hivi, hivyo ajidhaniaye, hivyo ajidhaniaye. Kujidhania ni hali ya ndani. Naongea na mtu. Kujidhania ni hali ya wapi? Sauti fulani inakwambia ndani yako, wewe hakuna aliye kama wewe. Ni kweli, lakini bado unahitaji msaada wa wengine. Naongea na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivyo ajidhaniaye. Tumefika wote? Haya, 1 2 3 tusome. Nataka kujua kama watu wapo kwenye Biblia au hawasomi.
Anasema kwa hiyo ajidhaniaye kuwa amesimama,
Watu wote, watu wote. 1 2 3.
kwa hiyo ajidhaniaye kuwa amesimama na angalie asianguke.
Sasa ataangukaje maana amesimama? Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumeona vitu ambavyo vinaweza vikafanyaje? Vikamwangusha. Kuna namna ya kujiambia kwamba yeye yuko zaidi ya wengine kiroho. Unajua hata mimi hapa siwezi kusema mimi nimekuzidi wewe kiroho kwa sababu sijui wewe unajilishaje. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa mimi ni baba yako wa kiroho, lakini siwezi kujidhania kwamba eti wewe nakuzidi, kwamba mimi niko juu yako. Mwana wa Mungu, hicho ni kiburi kibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli kabisa, yamkini Mungu amenipa maarifa ya kukufanya wewe kwa sehemu. Biblia inasema Paulo akafanya miujiza, miujiza mingi ya Mungu ikafanyika kwa mikono ya Paulo. Kwa maana hiyo kuna watu ambao Mungu anawaleta kwa mikono ya mtumishi wa Mungu, anatengenezwa kwa neema ya Mungu. Lakini pia siwezi kujidhania kwamba mimi ni nimesimama kwamba nimekuzidi wewe kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuna kitu ambacho wewe unacho mimi sina. Nikikusikiliza kinaweza kunijenga, nikajijenga pale ambapo nilikuwa sina hicho kitu. Naongea na mtu sasa. Kwa maana hiyo, ukuaji wangu wa kiroho na kuendelea kukua siku hadi siku pia inategemea wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa ninachosema? Yaani kupitia wewe najifunza vitu ili na mimi niendelee kukua. Nikisema sihitaji kujifunza chochote kutokea kwako, maana yake sitaki mimi kukua. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivi unajua kuna mtu anaweza akafanya makosa fulani, yale makosa unaweza ukajifunza wewe ukatengeneza upande wako, ingawa ni makosa ameyafanya. Naongea na mtu mahali hapa. Sasa unawezaje kusema kwamba hauwezi kujifunza kwa mtu? Maana yake kuna mtu anaweza akawa amefanya makosa mahali, yale makosa ukiyatumia unarekebishia upande wako, ndivyo ambavyo unakuwa bora zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo kujidhania ni hali ya kujiambia mimi mpaka hapa sihitaji msaada wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Mungu anatumia watu kuwasaidia watu. Praise the Lord. Mungu anatumia watu kuwasaidia watu. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka siku moja nilikuwa nasoma habari za Hezekia. Wakati Hezekia ameugua, alituma Isaya kwenda kumwambia kuwa atengeneze mambo ya nyumba yake, atakufa. Ile tu kujulishwa kwamba atakufa ilimsaidia Hezekia kugeukia ukutani. Yamkini Hezekia ilikuwa hajui kama atakufa, kwamba lile jipu aliyokuwa ameugua kwamba lingemuua. Ila kwa kwenda mtu wa Mungu Isaya ikamsaidia Hezekia kupata ufahamu. Oh, hamna, naweza nikakata rufaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa naweza nikajiboresha, naweza nikajitengeneza mahali. Na Biblia inasema wakati Hezekia amemlingana Bwana, Mungu akasikia maombi yake na machozi yake, akayaona, akampa tena siku za kuishi, akamuongezea miaka ya kuishi. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo tumeona hii point namba 2 kwamba kufikiri huko kiroho zaidi ya. Kwa hiyo kule kufikiri huko kiroho zaidi ya wengine huwa kuna hali inazaliwa ya kutenga na wengine. Unaanza kujitenga na wengine. Mungu atusaidie. Unaanza kufanyaje? Na kadri unavyojitenga na wengine ndivyo ambavyo unawekwa mbali ili shetani akupige vizuri. Halo? Kwa sababu si umeshajitenga. Ili simba aweze kumkamata swala, hawezi kumkamata swala mmoja wakiwa wengi, 10, 20, inabidi amtoe hapo nje, aanze kukimbia peke yake, alafu ndipo afanyaje? Amkule. Naongea na mtu sasa. Ndivyo watu wengi wamerudi nyuma kiroho, kwa sababu kuna vitu ndani yao, kuna hali mbalimbali ziliinuka. Inaanza kumwambia wewe hauhitaji msaada tena wa baba yako wa kiroho, wewe mwenyewe unajitosheleza, wewe ndio Alfa na Omega, endelea mbele. Mungu atusaidie. Naongea na mtu mahali hapa. Kwa hiyo kwa namna hiyo unashangaa huyu mtu amejitenga, na kadiri alivyojitenga hasikii tena, hapati tena maarifa, hayuko tena chini ya malezi ambayo angeendelea kuongozwa, kulelewa na kuanza na kuendelea kukua zaidi na zaidi. Washangaa anarudi nyuma, kwa sababu moja ya jambo la hatari, ukijitenga peke yako, mwana wa Mungu, kuna aina ya maarifa hauna, wenzako wanayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna aina ya chakula wewe hauna, wenzako wanacho. Kwa hiyo utabakiwa na chakula kile kile ulichokula, hauongezeki tena. Mungu atusaidie sana. Mwambie jirani yako, vunja kila roho inayokuambia kwamba wewe hauhitaji msaada wa kiungu tena. Vunja kila roho inayokuambia kwamba wewe umekuwa kiroho zaidi ya wengine. Mwambie hicho ni kiburi cha uzima katika jina la Yesu. Mwambie kataa hiyo roho katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana wana wa Mungu? Tunaelewana watumishi wa Mungu? Nilikuwa nasikiliza ushuhuda wa mtumishi wa Mungu mmoja.
Anasema kuna ndugu mmoja aliokoka. Sasa wakati ameokoka, yule jamaa akawa yani yeye anasema sasa wakati ameokoka akamgeukia yeye ambaye tayari, yani huyu mtumishi yeye aliokoka kabla huyu ambaye, kwa huyu aliyeokoka aliokoka nyuma yake. Tayari ambaye ameokoka hivi karibuni akamgeukia sasa huyu mwingine, yeye ndio anakuwa anaanza, yani huyu jamaa anaanza kuona zaidi ya huyu aliyefanyaje, aliyemtangulia kuokoka. Mungu atusaidie sana. Ingawa ni kweli inaweza kawa hivyo, lakini pointi yangu iko wapi? Sasa baadaye huyu jamaa akaanza kumwambia huyu mtumishi, anamwambia wewe ndio unatumia nyota yangu, achia nyota yangu, nimeonyeshwa wewe ndio unayetumia nini. Mara siku nyingine anamwambia wewe na fulani, amempigia simu, anamwambia fulani, wewe ndio umemshikilia mke wangu, mwachie, nimeonyeshwa. Baadaye yule jamaa alichanganyikiwa. Mungu atusaidie sana. Kumbe bwana, pointi kubwa ambayo mtumishi alikuwa anaelezea, huyu bwana baada ya kuokoka hakutaka kukaa kwenye mafundisho ya neno la Mungu. Alipenda yeye kutamani zaidi kuona na kusikia tu bila neno. Naongea na mtu sasa. Wakimwambia njoo tujifunze neno, anasema hamna, mimi inatosha ufunuo. Nikifunuliwa inatosha. Sasa mtu wa Mungu, bila neno la Mungu wewe hauna kilo zozote, hauna uwezo fulani ndani. Ni sawa na mtu ambaye kila siku anakunywa chai kavu, eh? Kila siku anakunywa uji. Huyo mtu hatakuwa na stamina ya mwilini mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na mtu wa Mungu mahali hapa. Haleluya. Mwambie jirani yako, kataa roho inayokutenga. Kataa roho inayokutenga na wenzako. Inataka ikurudishe nyuma. Mwambie kataa kila roho inayokutenga na kanisani kwako na mafundisho katika jina la Yesu. Maombi tu hapendi neno. Yaani ukimwambia njoo tujifunze, hamna, tuombe tu, tuombe. Yaani mimi napenda tu maombi. Mwana wa Mungu, baadaye maombi bila neno ni ukichaa. Kwa sababu maombi yenyewe unaombaje bila neno? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaombaje maombi bila neno? Kwa sababu Biblia inasema kwenye kitabu cha ile Zaburi 103 ule mstari wa 20. Biblia inasema, ngoja tusome hilo andiko uone. Anazungumza kitu chenye nguvu sana. Zaburi 103 mstari wa 20. Ngoja. Oh, rabasakata. Anasema hivi. Anasema muhimidini Bwana enyi malaika zake mtendao neno lake, mkiisikiliza sauti ya neno lake. Maana yake malaika wa Bwana hawawezi kufanya neno bila neno, bila oda ya neno. Sasa maana yake hapa unaweza kukuta kuna wana wa Mungu wanaomba, endapo utaomba kupitia neno ndipo malaika watajibu, ndipo malaika wataleta majibu, ndipo malaika watafuata hiyo oda. Sio maombi tu kana kwamba mtu unapenda maombi bila neno. Hayo maombi yanaombwaje bila neno? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unajua maombi yote ambayo mtu anaomba bila neno ni maombi ambayo hayana kitu. Shetani mwenyewe anajua kwamba huyu anapoteza muda. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Mwambie jirani yako tena, kataa kila roho inayokuambia kuwa wewe umewazidi wenzako kiroho, na hiyo roho imeanza kukutenga na kukuonyesha kwamba huhitaji msaada wote. Mwambie kataa hiyo roho katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haya, namba tatu. Namba tatu, hatua hatari za kurudi nyuma kiroho. Namba tatu, kusimama kinyume na baba yako wa kiroho. Yaani huu mwaka Mungu ametuamulia. Haleluya. Huu mwaka tangu tumeingia ni nondo za hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba tatu, kusimama kinyume na baba yako wa kiroho. Praise the Lord. Tunapozungumzia kusimama kinyume na baba yako wa kiroho, mara nyingi huwa kuna watu wanaanza kusema huwa wana, unajua kuna ile Mtu kutokuwa na uwezo wa kuchakata vitu. Kiukweli hii dunia hamna mtu asiyekuwa na madhaifu. Mimi unayeniona hapa nina madhaifu mengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nina madhaifu mengi, lakini neema ya Bwana ndio inayotukamilisha. Sasa kuna mtu anaweza akawa labda ameona dhaifu kwa mtumishi wa Mungu, ghafla anakuwa kinyume na huyo mtumishi wa Mungu, kuwa kinyume na baba yake wa kiroho kwa sababu ya udhaifu uliouona. Mungu atusaidie sana. Hiyo ni dalili ya kukurudisha nyuma kiroho, kwa sababu hata huyo mtumishi wa Mungu akisimama mbele akianza kunena neno hautalipokea. Tayari moyoni mwako ulishafanyaje? Ulishamuona ni mtu mwenye madhaifu fulani. Kwa hiyo hata akianza kuhubiri moyoni mwako umeshamdharau. Sasa unayataniambia nini? Sasa tayari hiyo ni namna ya kukurudisha nyuma kiroho. Mungu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Naongea na mtu sasa. Kuna kitu kinaitwa uwezo wa kubeba vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa na uwezo kama mwana wa baba yako, kuwa na uwezo wa kubeba nini? Kiukweli hamna mtumishi wa Mungu yeyote ambaye utamkuta wewe hana madhaifu. Hamna hata wewe nenda duniani kote. Tafuta mtumishi yeyote wa Mungu ambaye wewe utamtafuta kwamba ukute hana madhaifu. Sasa sizungumzii kwa habari kwamba ni mtu anayefanya dhambi, anatafuna dhambi kweli kweli, alafu ndo unasema baba yangu ana madhaifu. Nazungumzia madhaifu tu kwamba kuna vitu tu unakuta yani si kana kwamba ni mtu ambaye ni mtu anayejidobeka kwenye dhambi, labda ni mtu anayejikomba kwenye dhambi. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna madhaifu, mfano labda si tuongeleeje sasa madhaifu yenyewe. Yamkini mimi naweza nikawa ni mkali mkali tu hapa, unaona naongea ongea ni kwa commandment fulani, command tu fulani. Yamkini ndio udhaifu wangu. Bwana Yesu atusaidie. Yamkini unaweza kaniona hapa nikakupita hata nisikusalimia, ila si kana kwamba nimekuchukia. Labda tu muda huo inabidi ujisete sawa sawa. Amen. Sasa baba, mbona udhaifu wake huu hasalimii watu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli sisalimiage, huwa nasalimia bwana. Wangapi sijawasalimia leo? Si hata hapa nimeshakusalimia. Eliamani anasema sijamsalimia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si hata nikisema Bwana Yesu asifiwe ni salamu. Haleluya. Ni salamu ya wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mnaendeleaje? Haleluya. Kiukweli mimi tu ni mtu napenda yani mambo yao yananyooka hivi. Yani alafu mimi huwa nasemaga kila siku, mimi naonaga ni kama nimechelewa kwenye namna fulani yani ya kuzaa mambo makubwa fulani ya Mungu kwenye ufalme wa Mungu. Naonaga nimechelewa chelewa. Kwa hiyo nikiona mtu anacheza cheza naonaga yani sasa huyu tutafika lini? Bwana Yesu asifiwe. Yaani natamani tuambatane tuende mahala fulani hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna wakati unaweza kuona na kukaripia, lakini sio kwa maana ya kudharau au kukuchukia. Nataka tu na wewe ukae kwenye mlengo fulani, ukae kwenye line fulani, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama unaishi duniani alafu mwana wa Mungu hakuna kitu ambacho mpaka sasa hivi umekuwa na kitu kinachoonekana kwamba huyu ni fulani aliyepaswa kuishi duniani, ameonyesha kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sidhani kama kuna mzazi ambaye anaweza akafurahia mwanaye amemzaa na mpaka sasa hivi yani haonyeshi chochote, hana chochote ambacho kabisa hiki ni kitu ambacho unaweza kusema huyu ni mwanangu. Yes, alipaswa kuwa mtu fulani duniani, amezaa kitu fulani, kuna jambo fulani, ana uelekeo fulani wa kufanya kitu kionekane kizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ya, mimi huwa na wazaga hata nikiwa karibu na kiboko, nikiona unafanya fanya vibaya na kuchapa hata kama ni mtu mzima. Au unaonaje? Wokovu wa kuchapana tena? Bwana Yesu asifiwe. Utahama kanisa?
Baba, nilichapa viboko. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Yesu alienda hapo na kikoto akavuruga vuruga meza zao. Si ni Yesu kabisa eh? Charaza, hawajielewi. Haleluya, haleluya. Ah, lakini wewe nafikiri kwa neno tu unawezekana. Mwambie jirani yako wewe ni wa neno. Neno likuchape vizuri, alafu ukae kwenye line. Sema amina kubwa katika jina la Yesu. Haleluya. Ni kweli tunaweza tusikuchape viboko kama mtoto hivi mdogo, ila wewe tunatakiwa tukufundishe neno mpaka ulielewe neno, na tukiona haulichukulii serious, inabidi tukae na wewe tena kikao sasa. Kwa nini tunakufundisha neno, tunakulisha neno, hatuoni matokeo? What is your problem? Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na mtu wa Mungu mahali hapa. Haleluya. Naomba usome kitabu cha Samueli wa kwanza sura 26 mstari wa 9. Samueli wa kwanza sura ya 26 mstari wa 9.
Anasema Samueli wa kwanza 29 mstari wa 9.
Ehe.
Akishi akajibu akamwambia Daudi, mimi najua ya kuwa u mwema machoni pangu kama malaika wa Mungu, ila hao wakuu wa
Naomba sorry msomaji, naomba uanzie mstari wa 8 ili tupate maana nzuri. 20 nimesema? Oh, sorry. 26:9. Ulimi hauna nini? Mfupa hauna ulimi. 26:9 Samueli wa kwanza
26.
26 haipo eh? Tufanye 29 watumishi wa Mungu. 26 hapa naona Samueli wa kwanza. Okay, sawa, tuende tusome mstari wa 9, anasemaje? Haujapata tena mtu wa Mungu.
Samueli wa kwanza
Anasema 26:9 anasemaje?
29:9 anasema 26:9. Lakini Daudi akamwambia Abishai, usimwangamize, kwani ni nani awezaye kuunyosha mkono wake juu ya masihi wa Bwana naye akawa hana hatia?
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sijasoma ile andiko ili tujifichie watumishi wa Mungu, ila anajaribu kukufundisha wewe kama mwana wa baba yako. Kuna kitu kinaitwa uwezo wa kubeba vitu, uwezo wa kufasiri mambo. Praise the Lord. Amen. Nimekuambia kwamba hamna watumishi ambao hawana madhaifu, lakini namna gani kama mwana wa Mungu unavyoweza kufanyaje? Kama mwana wa baba yako unavyoweza kufanyaje kuwa ni mtu mwenye ufahamu. Kuna vitu ni vya kuweza kuomba, kumwombea mzazi wako wa kiroho. Kufanyaje? Mfano, tunaona wale watoto wa Nuhu, mmoja ameona nini? Nuhu yuko uchi, akaenda kufanyaje? Kutangaza, jamani, nimeona, nimeona, nimeona. Wale ambao walikuwa na ufahamu, mmoja akarudi na nguo tena, amwangalii hivi, anarudi kinyume nyume, akamfunika, alafu aka fikiria baada ya Nuhu kutoka kwenye fahamu zikamrudia. Sasa fikiria mtu ambaye alikuwaga fahamu zimehama, lakini anajua kuna mtu ameniona. Si kama naeleweka ninachosema. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa lugha nyingine, ule mtoto angesema baba hakuniona kwa sababu alikuwa amelewa. Lakini baada ya Nuhu kutoka kwenye namna yake, anasema wewe nani? Huyo aliyemlaani anaitwa nani? Ni Hamu au ni nani? Wasomaji wa Bible hatupo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wale ambao walikuwa na ufahamu wameenda kufanyaje? Kufunika uchi wake, wakafunika. Na kiukweli, mtu wa Mungu, labda mimi nikwambie jambo lingine. Unajua, usiposimama na mzazi wako wa kiroho, sijui nisemeje, yani hakuna mzazi wa kiroho utakayepewa kwamba hana madhaifu. Watumishi wa Mungu ni watu wenye madhaifu kabisa, lakini wameitwa. Mungu amewaita ili wasimame kwenye nini? Kwenye nafasi. Praise the Lord. Hallelujah. Tuko sawa sawa. Yamkini hata kuongea kwangu inaweza kawa ni madhaifu ambayo wewe anakukera. Hivi anaongea ongeaje? Bwana Yesu asifiwe. Lakini napaswa tu unibebe hivyo na uniombee. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Tuko sawa sawa watumishi wa Mungu. Okay, tuna dakika 10, naomba tuhitimishe eneo la neno husika na kwamba tumemaliza, lakini kwa leo tu somo letu halijaisha, lakini kwa leo naomba tufikie hapa. Tumeishia na pointi yetu inayosema kusimama kinyume na mzazi wako wa kiroho. Nataka niweze kuomba na mdada mmoja yuko pale, sio anaitwa nani huyo hapo, huyo. Wewe unaitwa nani mtu wa Mungu? Catherine. Catherine, nasikia tuvunje roho ya mauti, tuikemee roho ya mauti itoweke kwenye maisha yako. Tangu umeingia hapa nasikia ufungue, funguliwe uweze kutoka kwenye kila aina ya mali. Sijajua unapambana na nini, sijajua una changamoto gani, lakini mimi nasikia tuvunje roho ya mauti ndani yako itoke kabisa kabisa. Mimi ni mara ya kwanza kukuona wewe. Kuna changamoto gani Catherine? Karibu tu unaweza ukaelezea. Manda.
Nakutana na mchungaji.
Unaweza ukaelezea changamoto yako. Una changamoto gani? Manda.
Na changamoto za kunitesa kwenye ndoa yangu.
Nini na nini? Shida nini?
Hatuelewani ndani.
Hamuelewani? Oh. Chanzo ni nini?
Hapo sasa.
Nani anakuwa mgomvi? Nani anamkimbiza mwenzake?
Mume wangu.
Ndio anakukimbiza wewe? Sio wewe unamkimbiza yeye?
Hapana.
Ah, kweli?
Eh.
Kwa nini anakukimbiza sasa?
Hataki niende kanisani.
Eh?
Hataki nicheze na wenzangu, nipige story na wenzangu.
Hataki ukapiga story. Si anaona anakupenda sasa.
Hataki niende kanisani tena.
Kanisani sasa hapo tutaomba ili akuruhusu uje kanisani. Ila kupiga story anataka sasa uwajibike, uwe na mambo ya maana. Amen. Wewe unajishughulisha nini?
Sielewi.
Eh? Unafanya biashara gani, Catherine? Lugha ni shida. Si ana mnamsaidia hapo. Anaongea lugha gani? Kiingereza?
Sina.
Eh?
Rudie tena, naomba rudie tena.
Unajishughulisha na nini? Yaani unafanya biashara gani?
Sina biashara.
Kwa nini? Unajishughulisha na nini?
Nilikuwa nafanya kazi nimeacha.
Kwa nini umeacha kazi bwana?
Sina swali.
Hallelujah. Catherine anasema alikuwa anafanya kazi ameacha. Ya kalabasakataya. Sana. Nataka niweze kukuombea Catherine.
Amina.
Yesu akufungue leo katika jina la Yesu.
Amina.
Sogea tu hapa mbele, njoo hapa.
Inua tu mikono yako. Umeshageukia huku kwangu. Umeshampokea Yesu? Tangu lini? Naomba usikae kwenye nyuma ya kamera, mchungaji wangu. Eh? Umeokoka tangu lini, Catherine? Muda miaka mingapi? Eh? Catherine anacheka kweli. Ulikuwa unaabudu wapi? Mchungaji wako alikuwa anaitwa nani?
Mimi nasali Sabato.
Eh. Sina kule Sabato kuna mchungaji. Mchungaji wa Sabato anaitwa nani? Au mjui? Eh? Maana mnamsingizia anaelewa. Sogea hapo. Ehe. Kwa hiyo sasa wewe tangu lini umeacha kwenda kanisani?
Miaka 2 hivi.
Kama miaka 2 haujaenda kanisani. I say. Mwana hatari. Na mume wako naye aende?
Wote hatuendi.
Wote hamwendi. Sasa mnataka nini? Hamtaki kwenda kanisani?
Ndio nataka tuwe tunaenda kanisani.
Eh, si ndio hapa sasa umekuja leo au unataka uende kanisa gani tena?
Si hapa hapa.
Eh, ni hapa hapa sasa. Shafika.
Amina.
Eh?
Amina.
Eh, yani wewe umeshafika hapa. Yaani hapa ndo mwanzo wako.
Amina.
Unaanza mwaka na Bwana.
Amina.
Eh, unaanza mwaka 2026 na Bwana.
Amina.
Haiwezekani wewe mdada hivi alafu hauendi kanisani. Hmm? Kitu kingine ambacho nje na ndoa, nini ambacho kingine ukilala unaona nini?
Sioni kitu.
Hata uoti ndoto zozote. Au unasahau?
Naota tu kwamba nateseka hivi basi.
Sio unakataa unasema uote. Alafu unasema unaota, unaota unafanyaje?
Nateseka, yani kwenye ndoa yangu hakuna maelewano kabisa.
Unaota unateseka? Au ndo ndoto za mchana?
Sio za mchana.
Za mawazo. Si Biblia inasema kuna ndoto zingine za nini? Eh? Ni za mawazo. Yale ambayo mchana mtu amepitia akilala anaota tena. Sasa nitakuombea, Mungu anaenda kuachilia amani kwenye familia yako.
Amina.
Kila roho ya mauti tunaenda kuivunja leo katika jina la Yesu.
Amina.
Inua mikono yako juu. Sema, Baba, katika jina la Yesu.
Katika jina Naomba unirehemu.
Naomba unirehemu. Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Nimekuacha wewe kwa muda mrefu.
Nimekuacha wewe kwa muda mrefu.
Miaka 2.
Miaka 2.
Nimekusahau.
Nimekusahau.
Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu zote.
Bwana Yesu, nisamehe Dhambi zangu zote.
Nirehemu.
Nirehemu.
Futa jina langu katika kitabu cha hukumu.
Futa jina langu katika kitabu Cha hukumu.
Andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele.
Andika jina langu katika kitabu Cha uzima Kuanzia nakupokea Bwana Yesu, uwe Bwana na Mwokozi Wa maisha yangu.
Kuanzia leo ninakupokea Bwana Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nakataa kila utumishi wa gizani katika jina la Yesu.
Nakataa kila utumishi wa gizani Katika jina la kila mifungo, kila vifungo viachie maisha yangu, viachie maisha yangu kwa giza la Mtakatifu, kwa giza la Roho Mtakatifu, kwa giza, Kwa nguvu la Roho Mtakatifu.
Kila vifungo, kila vifungo viachie maisha yangu, viachie maisha yangu kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa nguvu, kwa nguvu. Kuanzia leo, Bwana Yesu, nisaidie, nisaidie, siwezi peke yangu, nahitaji neema yako.
Kuanzia leo, Bwana Yesu, nisaidie, nisaidie, siwezi peke yangu, Nahitaji neema yako.
Bwana Yesu, kumbuka hata ndoa yangu, kumbuka hata familia yangu, kila roho inayotufanya tusiwe na amani katika jina la Yesu, Kuanzia leo, kuanzia leo, ife hiyo roho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, kumbuka hata ndoa yangu, kumbuka hata familia yangu, kila roho inayotufanya tusiwe na amani katika jina la Yesu. Kuanzia leo, kuanzia leo, giza hiyo roho damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo. Wewe mauti, fanya haraka. Mauti, fanya haraka. The mighty name of Jesus Christ. Come out. Toka ndani yake. Fanya haraka. Kwa jina la Yesu. Mauti hauna nafasi. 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 The mighty Jesus Christ.
Kalabasaka. Navunja kila roho ya mauti. Toka nje mauti. Toka nje mauti. Loose. Wanamwachia, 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 wanamwachia. Catherine, na kutoa kwenye hilo gereza la mauti. Catherine, na kutoa kwenye hilo shimo la mauti. Catherine, na kufungua katika jina la Yesu Kristo. Catherine, na kufungua katika jina la Yesu Kristo. Toka huko unakotumikishwa. Nyinyi mnamtumikisha Catherine, mwache huru katika jina la Yesu Kristo. Mwache huru katika jina la Yesu Kristo. Naamuru kuanzia sasa ufunguke. Catherine, na kufungua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Catherine, na kufungua kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Navunja hiyo roho ya mauti. The mighty name of Jesus Christ. Come out. Come out. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Fanya haraka mwondoke. Fanya haraka mwondoke. Fanya haraka mwondoke. Kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Catherine, na kuweka huru katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa uwe huru kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Thank you Lord Jesus. Na kurejeshea maisha, na kurejeshea maisha katika jina la Yesu Kristo. Uwe huru kuanzia sasa. In Jesus' mighty name. Amen. Catherine, simama juu katika jina la Yesu. Mandara. Simama juu. Shala baba. Sema asante Yesu kwa kuniokoa, kwa kunifungua, kwa kuniponya.
Kuniokoa, kunifungua, kuniponya.
Kuanzia leo, adui shetani hauna nafasi ndani yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kuanzia leo, adui shetani hauna nafasi ndani yangu Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Moto, moto, kalabasakata. Mizimu, go. Loose. Mighty name of Jesus. Upate kuishi, upate kuishi tena katika jina la Yesu Kristo. I set you free, the mighty name of Jesus. New life in Jesus' mighty name. Be healed in the name of Jesus Christ. You are free. I set you free in the name of Jesus Christ. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Spirit. Roho Mtakatifu, tawala maisha ya mdada, tawala maisha yake, atamia maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Umekuwa mzima sasa. Amen. Pigia Yesu makofi mengi. Ongeza makofi mengi kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Yesu anaweza. Naomba usimame hapo ulipo. Usimame hapo ulipo. Naomba umshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Mwambie Bwana asante kwa ajili ya neno lako. Mwambie Bwana asante kwa ajili ya neno lako. Ikiwa kuna tabia zozote, dalili zozote zilianza kukunyemelea, omba sasa zishinde, na unapotoka hapo unakuwa mtu mwingine. Yes, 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 yes. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Karabasakata. Baba, asante kwa ajili ya neno lako la uzima. Baba, asante kwa ajili ya neema yako. Baba, asante kwa ajili ya mkono wako wenye nguvu. Bwana, asante kwa kuponya na kuokoa. Bwana, asante kwa ajili ya watumishi wako hawa wazuri. Baba, asante maana umetulisha kwa neno lako ambalo Bwana usingependa tupotee. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rekosakatalaba yantakayana masaka Ikiwa kuna dalili yoyote ambayo Bwana inanyemelea watoto wako kuwarudisha nyuma kiroho, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Maana Bwana unataka uweke agano na sisi 2026. Najua ya kwamba huwezi kuweka agano na watu ambao wamekinai habari zako, wamekinai mapenzi yako, wamekinai kusudi lako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kila roho ya kukinai, kila hali ya kukinai, release in the mighty name of Jesus. Eria masakataya, eria masekeria manda, eria masakatanaba. Unajua mtu aliyekinai, hata Mungu akisema naye ya kwamba 2026 nataka ufanye jambo fulani la kiufalme, huyo mtu anachukulia kawaida. Ungeomba mtu wa Mungu, ungeomba, ungeomba mwana wa Mungu, ungeomba rabasakataraba. Hebu jiombee sasa katika jina la Yesu Kristo. Ikiwako dalili yoyote ambayo inataka kurudisha nyuma kiroho, ikatae jioni ya leo, ikatae jioni ya leo, ikatae jioni ya leo. Rabasakata, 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 yakasakata. Naona uamsho, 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 naona uamsho ndani ya mto. Rabasakata, uamsho wa kiungu. Rabasakata, yakasakata, heriamasakata. E Bwana, sitachukulia kawaida habari zako, habari za ufalme, sitachukulia kawaida neno lako Bwana, sitachukulia kawaida sauti yako Bwana, sitachukulia kawaida maelekezo yako Bwana. Ramasandoriamasaka heriamasakataya heriamasakatalaba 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 yantakarabasakata heriamasakatakapa heriamasakatayamakapa heriamasekeriamasakapa heriamandoriamasakapa. Oh! Rasotakapa eyanarabasakata. Naona uamsho ndani ya mtu leo, naona uamsho ndani ya mtu leo, naona hali ya kujikinai inatoweka, naona hali ya kujikinai inatoweka, naona hali ya kuchukulia mambo ya kiungu kawaida inatoweka. Ayayayayayaya, ayayayayayaya. Naona uamsho katika jina la Yesu, naona uamsho kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Rabasakataya rabasakateriamanda eriamasakatalabasaka eriamasakatayamakapa eriamasekeriamasakapa. Si kana kwamba Mungu amekusahau, lakini Mungu anaangalia namna ambavyo unachukulia agenda zake. Rabasakata yakasakapa eriamasakata. Kuna wakati hata unajiuliza, hivi ni Mungu kweli anasema na mimi? Hivi ni sauti ya Mungu kweli au ni mawazo yangu? Mwanadamu, mwanadamu, rabasakata eriamasakata. Mimi sidhani kama shetani anaweza kusema na mtu kwa habari ya jambo zuri, kwa habari ya jambo zuri. Eriamasakata, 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 eriamasakata. Haiwezekani unasikia, nenda kanisani ukaombe, nenda kanisani ukajisomee neno, unahisi kana kwamba ni mawazo yako, na wakati ni sauti ya Mungu inasema na wewe. Eriamasakataya, eriamasakataya, eriamasekeria masakapa, shaluta kaparia eriandakasaka iyakasakataya eriamasakataya eriamasakataya rabasakataya eriamasakataya ayakasaka eriamasakata eriamasekeria masaka eriamasekerebosaka oriamasekerebosh eriamasekerebosh. Naomba muombe Mungu mwaka huu usitembee kwa mazoea kama mwaka jana. Mwambie Bwana, nisamehe, nilitembea kwa mazoea, nilichukulia mambo yako kwa mazoea. Oh, rabasakata, pale hata niliposikia sauti yako nilichukulia vitu kimazoea. Hata niliposikia neno kutoka kwa mtumishi wako nilichukulia kimazoea. Ungeomba, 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 ungeomba. Kataa kila hali ya mazoea. Rabasakata. Moja ya vitu ambavyo vimewarudisha watu nyuma ni namna ya kudharau watumishi wa Mungu, ni namna ya kuwachukulia watumishi wa Mungu kawaida. Riamasakata. Kumbuka mtumishi wa Mungu yuko kwa niaba ya Mungu. Mungu anaposema naye anasema na wewe.
Hata kama na wewe unasema na Mungu, lakini kuna wakati Mungu huwa anawasemesha watumishi ria masakata, kusema na watu raba sakata. Si kila kitu Mungu anaweza akasema na wewe. Kuna vitu vingine Mungu anaweza kutumia watu wengine kusema na wewe raba sakatayama heri masakatayama heri masekelebosaka raba sakatalaba. Tunaona hata kwa Daudi anamtumia nabii Gadi kusema naye kwa habari ya kumjengea madhabahu kwenye kiwanja cha Arauna yatakalabasakata. Kumbuka Daudi ni nabii wa Bwana, lakini kuna siri zingine Mungu anazipitishia kwa nabii Gadi kusema na Daudi riamasakata riamasakata. Biblia inatuonyesha kwamba wakati Gadi amesema, Mungu amesema na Gadi kwenda kusema na Daudi, Daudi alitii, Daudi alitii, Daudi hakupuuza ile sauti ya Mungu. Ramasakataya eriamasakata eriamasakata eriamasakata. Ni mara ngapi watumishi wa Mungu wamesemeshwa kwa habari ya maisha yako, walipokuja wakasema na wewe ulipuuza. Ramasakata, ili hali unataka eti Mungu akusemeshe, na wakati Mungu aliwahi sema na wewe kupitia hata watu wengine, hata kupitia ushuhuda wa ndani moyoni mwako, hata kupitia ndoto Mungu amesema na wewe, hata kupitia andiko Mungu amesema na wewe, lakini umechukulia kawaida. Wakati huo huo unataka Bwana akupeleke kiwango kingine, Bwana akupeleke hatua nyingine. Mungu atakupelekaje hatua nyingine ili hali unapuuza sauti ya Mungu? Rashotakaya eriamasakata eriamasekelebo yakasakata. Mwambie Bwana nisaidie 2026 nisipuuze sauti yako, nisipuuze neno lako, nisipuuze andiko rabasakata yakasakata, nisipuuze ufunuo wa neno lako ambalo nitalipata e Bwana ninaposoma maandiko rabasakata shaladabaraba yatakayanama eriamasakata eriamasakata. Mwaka huu ukawe mwanzo mpya, ukawe mwanzo wa kutenda mambo makubwa, kwa sababu ya namna ya utii wako, kwa sababu ya namna ya uamsho ulioko ndani yako right now. Yatakayanamasaka eriamasakatalaba eriamasekelebosaka yantakalabasakata. Nasikia Bwana yuko tayari kukusaidia. Nasikia Bwana yuko tayari kukusaidia. Nasikia Bwana yuko tayari kukusaidia. Shaladabalaba rebalabalaba shandalabalaba riamasakataya elebosakata lebanteliamasaka eramashandoria karabasakata elabasakata yandarabasakata. Nataka ujiombee tu, kataa kila tabia ya kupuuza mambo ya kiungu. Kataa, hiyo ni tabia ambayo itakugharimu mtu wa Mungu. Utashangaa kuna wakati Mungu anataka akubariki kwa sababu ya kupuuza kwako, maisha yako yako vile vile. Mwambie Bwana, nisaidie, na kataa leo kila tabia ya kupuuza mambo ya kiungu, kupuuza vitu vya kiungu katika jina la Yesu. Ria masakatalaba rendo robo sakata. Unajua Biblia inasema palipo na mzoga ndipo wanapokutanika tai. Maana yake ukiwa mwana wa Mungu lazima uwe na ufahamu kama wa tai, uwe ni mtu unayeona mbali. Raba sakataya. Haiwezekani kuna vitu vya kiungu vinaendelea, lakini wewe ni mtu unayepuuza, wewe ni mtu unayechukulia kawaida, alafu wakati huo unasema unataka kwenda mbali, unataka kufika mbali, ili hali unapuuza mambo ya kiungu. Yanda kala masakata ria masakata laba rebo shakata. Kumbuka wana wa dunia hii wana mikusanyiko yao sehemu, na wana wa Mungu wana mikusanyiko yao sehemu. Raba shakata. Maana yake wana wa dunia wanapokutanika sehemu huwa wanaenda kupewa maarifa ya kidunia, na wana wa Mungu wanapokutanika mahala, anasema msiache kukutanika kama ilivyokuwa desturi ya watakatifu. Ria masakata yantakalabasakata erasota kapai, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana.